La Yesu Kristo aliye hai. Ni siku njema tena ambayo Bwana imemfurahisha tuweze kuonekana mbele zake na mbele za watakatifu wake. Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu na heshima. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuazima tena hii pumzi yake ambayo hatukuitolea ushuru wowote ule, ambayo hatupatii faktire yoyote kwa ajili ya hii pumzi, bali tunamshukuru kwa maana amependezwa tena kutupatia pumzi ya walio hai. Amen.
Joy, why is there no food on the table? I work all day.
Michael, you didn't tell me when you were coming home.
You are such a lazy woman. All the women I dated were industrious, but I ended up with the worst.
The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are...
So you're reading Bible instead of taking care of the house.
Michael, I'm trying to find peace. I don't know why you don't appreciate anything I do. What do you want?
Joy, I don't want anything from you. You were married to take care of the home and not lazy around. I am irritated, please. I am the head of this home. Respect me!
Yes, you are the head, but the Bible says the head should laugh like Christ. Michael, you don't talk to me with love.
I try my best as a Christian, but you keep pushing me. You always make it look like I am the problem, but you are the problem. This is leadership, service, love without pride. Lord, I don't understand. Then learn from me. Your prayers are hindered because you dishonor your wife. God, I didn't know. Please forgive me. You gave me the best woman. I am sorry, Lord. Why is everything going wrong? Why is nothing working? What is the problem? But what is happening to me? I need to go and apologize to my wife. Joy, I've been wrong. I've been proud. Please forgive me.
Michael, I've been praying that God should touch your heart and make you a better husband.
I have failed God, and I know He will help me to love you the way Christ commanded us to love a wife.
Michael, I love you so much. Father, heal our home and help us grow together as one.
Father, teach us to love and respect each other without pride.
Amen.
Who knew peace could feel like this?
It was waiting for you to open your heart.
By God's grace, I won't close it again. I love you.
Leo ni siku njema, imempendeza Mungu tena tuweze kuzungumza neno lake ili kwamba tujue, tusikie nini Mungu anataka kwetu sisi waenda mbingu, ili tujue namna gani twaweza kutembea na namna gani twaweza kujishika, maana tumeambiwa ya kwamba sisi ni kioo cha jamii. Lakini cha ajabu na cha mshangao, wengi wetu wameonekana kuwa choo cha jamii. Twapaswa kuwa kioo cha jamii, lakini cha mshangao, wengi wamekuwa choo cha jamii kuliko kuwa kioo cha jamii, wamekuwa choo cha jamii. Bwana tuhurumie sana. Neno la Mungu linatufundisha kwamba ukisema kwamba unampenda Mungu usiyemuona, wasema uongo. Anza kwanza kumpenda yule ambaye yuko karibu na wewe. Hapo ndipo utasema unampenda Mungu. Bwana tuhurumie sana. Tunasoma kitabu cha Yeremia sura yake 4 na mstari wake wa 22. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: kwa maana watu wangu ni watu wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, Bali katika kutenda mema hawana maarifa. Bwana tuhurumie sana. Maana watu wa Mungu, watoto wa Mungu, eti wameonekana ni wapumbavu, wapuuzi katika kuyatenda matendo mema, lakini ni wajanja na wenye akili, wenye akili sana wanapoyatenda mabaya, lakini ni wapumbavu kwa kuyatenda yaliyo mema. Bwana Yesu atuhurumie sana, na Bwana tutie nguvu hakika, wapendwa, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa akili. Bwana tuhurumie sana, na Bwana hakika atusaidie. Leo ukiwaona watu wengi wako kwenye madhehebu, wako kwenye serikali, wako katika nafasi mbalimbali, lakini ni hawana akili. Wanatunza nyumba zao kama watumwa, wanatunza watu wa nyumbani kwao kama watumwa. Bwana Yesu tuhurumie sana wapendwa. Bwana ametupatia alama nyingi sana kwa ajili ya mwanamke, mwanamume na watoto. Sasa leo tukiona serikalini kumeharibika, hawa watu wote wameharibikiwa kuanzia wapi? Kuanzia kwenye madhehebu, kuanzia kwenye familia. Bwana tuhurumie sana, kwa sababu familia ikijengeka vizuri, kwa sababu kanisa likijengeka vizuri, na familia zitajengeka vizuri, na huku sasa nchi zitajengeka vizuri, na huko kwenye serikali kutakuwa salama na kutakuwa shwari. Kwa sababu gani? Wametoa mafunzo mazuri kwenye msingi ambao ni kwa kanisa. Lakini kanisa likipungukiwa, kanisa lisipoongoza vizuri, kanisa likishindwa na kukesha, wanandoa wanapata majeraha, familia zinapata msongo wa mawazo na majeraha. Serikalini tunaona sasa matapeli wanakuwa wengi, tunaona majehuri wanakuwa wengi, kuanzia kwenye viongozi mpaka kwa wanaotawaliwa. Kwa sababu gani? Wameiga mahali wametoka huko kwenye shina ambako ni kwenye makanisa. Waliona namna maviongozi wa madini wanavyopigana, wanagongana wao kwa wao, wanapeana tumasumu huko. Je, kule serikalini kwenye siasa hawatagongana kweli? Watapigania vyeo mpaka mshangae, watapeana mapoison mpaka mshangae, kwa sababu mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Wameyaiga kutoka kwa viongozi wao, wakiona wanapigania vyeo, na wao kule serikalini vivyo hivyo watapigania vile vyeo, maana ndivyo walivyoviona, walivyovifundishwa. Hata usiposema, matendo yanaongea. Bwana Yesu atuhurumie sana. Alafu kukichafuka tumlaumu nani? Maviongozi wa makanisa. Maana wakikesha familia zitakuwa salama. Wakisema ukweli wa Mungu, wa neno la Mungu, jamii zitakuwa salama. Hatutawapata wa viongozi au marais wezi, hatutawapata wale ambao wanaoongoza serikalini ambao wanajimimi, wanakuwa wa binafsi, maana watakuwa wameanza kwa msingi wao ulio mwema. Sasa Bwana anatuonyesha hapa, mwanamume naye anaripuka kwamba mimi ni kichwa, mimi ni kichwa, mimi ni kichwa, mimi ni kichwa. Anagombania, anapigania madaraka kana kwamba hajijui yeye ni nani.
Akijielewa yeye ni nani, hawezi kupigania yale madaraka. Hawezi kupigania kwamba mimi ni kichwa, mniheshimu, mniheshimu. Maana ameiga kutoka ule uongo waliofunzwa kwenye madhehebu. Aliiga kwani aliona wakipigania madaraka huko madhehebuni, kwenye madini. Naye ile ile dictatorship ataileta kwenye familia, aonyeshe watoto na mke kwamba mpaka mnanitii mimi, mpaka mtaona kwamba mimi, nyinyi nyote ni mali zangu. Kuna mwanamume aliwahi kumwambia mke wake kwamba watoto, mke, kila kitu hapa ni mali yangu, ninyi nyote ni mali zangu, nikipenda nifanye chochote, hakuna wa kunizuia, maana mimi ni kichwa, maana mimi ni kichwa. Lakini Kristo hajawahi kututishia wala kutuhofisha namna hiyo. Cha ajabu, maviongozi wetu wanatutishia mpaka wale wanaoongozwa wanahofu. Cha ajabu, waume wanatisha nyumbani kwao mpaka wale wanaotawaliwa wanakuwa kama vile watumwa wao. Mwanamke sio mtumishi. Hapana, mwanamke sio mtumishi wewe baba, sio mtumishi wako. Mwanamke sio mtumwa wako wewe mume, wala mwanamke huyo sio mfanyakazi wako. Hapana, unakosea kama uko namtunza mke wako kama mfanyakazi wako, unamtunza kama mtumishi wako au wa kukuzalia na kukulelea, uko nje ya mapenzi ya Mungu. Wala usijipige kifuani kwamba paradiso utaingia, maana hujui kuyasimamia majukumu uliyoyapewa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Angalia, wanawake wengi wana machungu mengi moyoni, wana maumivu yasiyotibika, kisa kugombania madaraka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Acha kumufuga huyo mwanamke wako ndani kama figo. Mtowe mke wako nje, usimwachie ndani kama figo. Maana usipomlinda na kumtunza huyo mke, Bwana atakujaji siku moja, utaitoa ripoti. Maana Kristo naye angetutunza namna hiyo kwa kututisha, wewe na mimi tusingeliokoka, wala leo injili haingetangazwa namna inavyotangazwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wababa wengi wengi sana, haijalishi walio kwenye madhehebu, haijalishi wapagani, wababa wengi wanawafuga wake zao kama watumwa na watumishi wao wa ndani. Mume anamwambia mke kaa ndani, sio vibaya. Makacha zingine zinasema eti mwanamke ni wa kukaa ndani ili kiti kile kiti kale kakasonga ugari, kale kakasonga ugari eti kawe kekundu kwa sababu ya mwanamke kukaa mle ndani kwa kale kakasonga ugari. Shame on you. Aibu kwako wewe ambaye unajengea kwa imani za kishirikina za namna hiyo, alafu unajikutumua kwamba paradiso utaingia. Huingii ng'o. Maana waendao mbinguni hawawi na klitire za namna hiyo, hawawi na tabia za kuwafanya wake zao kuwa kama watumwa na mapunda zao. Maana Kristo alituambia tumuige, mfano mzuri tuiige kwake. Amen. Alafu unakutana baba tangu alimuoa mke wake, wengine wanawaletea wake zao zawadi, alafu yeye anasema kuleta zawadi kwa mke wake, eti mke wake atajiinua, atajisifu, eti mke anasema ni kwanza. Wengine wanasema kuletea mke zawadi eti ni dhambi na ni makosa. Aibu kwako.
Njoo umuone, ana cheo kanisani. Kama tunayazungumza haya, tuna uhakika nao, tuna uhakika 100% nayo na maneno haya. Maana katika kutembelea watu mbalimbali kwa kuwashauri na kusikiliza yale ambayo wamezozana na kwayo, unakutana mumo ndani makese kama na haya ambayo tuko tunazungumza hivi leo. Mwanamke anakuambia huyu mume tangu amenioa hajawahi kunipatia zawadi. Mwanamke ni kama mtoto, mzawadie, mtowe ndani, mtowe out. Wengine wanasema kwamba ukitoa mwanamke out basi ni dhambi hiyo na ni makosa. Sikiliza namna wengi wanawafuga wake zao kama watumwa ndani ya nyumba zao, lakini Sunday ikifika anaandaa vitabu, anaenda na kuhubiri wengine. Kwanza jihubirie wewe kwanza, ndipo utawaambia wengine. Bwana tuhurumie sana. Mwingine anasema mimi mume wangu hajawahi kunifanyia birthday. Mfanyie birthday mke wako kama anaitaka, mfanyie surprise, haiko dhambi. Mwingine anasema kwamba yeye aliweza kusema naenda kufanya birthday na marafiki zake, mume wake akasema hiyo ni dhambi, kaa ndani. Akamwambia basi mume wangu niuzie basi hata zawadi, leo ni birthday yangu. Akamwambia kwamba kaa ndani uombe na uimbe, umshukuru Mungu kwa sababu umeongeza miaka ya kuishi. Sio wewe ndo unahangaika eti na wewe unakuwa wa kwenda unafanyisha ma birthday yao na masherehe. Hiyo Mungu hapendi. Eti Mungu hapendi mtu wa kufurahia. Anakuambia furahini katika Bwana. Na hiyo nayo ya kufurahisha mke wako kwenye siku zake za kuzaliwa na kumletea zawadi imo katika ile furahini katika Bwana. Hamtafurahisha Bwana na nyinyi wenyewe kwanza hamfurahishani. Huo ni uongo na unafiki. Acha ubabe mwanamume, acha unafiki, acha uongo, acha ubinafsi. Yule mama akasema kwamba mume wake anaheshimu kazi sana kuliko namna anavyo heshimu mke wake. Hawezi kutenga muda ambao wanaweza kukaa na mke wake amthamini, lakini anathamini kazi kuliko mke wake. Kufanya kazi sio vibaya, lakini usiwe busy sana na makazi kuliko kumsikiliza naye mwenzako ambaye mnakaa naye. Alafu sasa wakati ukifika wa kuzaa, ndo sasa anachangamka, ndo sasa anamwambia mke wake kwamba hapa muda umefika sasa wa kujenga unyumba na mambo kaza wa kaza. Lakini hamjulii hali mke wake, wakati ataumia, wala akikutana wengine huko nje wakimthamini na kumtengea muda na kumthamini na kumwonyesha kwamba natenga huu muda kuliko nifanye hivi nikutekea wewe, atapelekwa, utakuwa wa kwanza kulalamika kwamba huyo mwanamke amekuwa mpagani, lakini wewe ndiwe ulimpaganisha. Maana neno la Mungu linasema ole wake yule atakaye kuwa sababu ya kumwangusha wadogo katika hawa, eti huyo atakayesababisha kuangusha wengine, ingekuwa heri afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake akatupwe baharini. Je, neno hili halikuhusu wewe unayenitazama? Je, unamtekea mke wako vizuri? Unawatekea watoto wako vizuri? Unathamini familia yako au unathamini kazi? Kipaumbele chako ni kazi au ni mke wako na watoto? Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba ati kwamba apataye mke amepata kitu chema. Amen. Apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Amen. Watu wengi wanaishia hapo kwamba ni kitu chema, basi anaona tu ni kitu ambacho hakina maana.
Tena anajipatia kibali kwa Bwana. Kibali ni kukubaliwa na Mungu. Unasikia kama huyu mama ana uzito mkubwa mbele za Mungu. Sasa msamini, kwa sababu unapomsamini ndipo unakubaliwa machoni pa Bwana. Sio mimi ninazungumza, bali ni neno la Mungu ndilo linazungumza katika kitabu cha Mithali 18 mstari wa 22. Ati kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mtunze huyo mama ili ukubaliwe mbele za Bwana. Amen. Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 6 hadi 7. Neno la Mungu linasema, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Bwana mwanamume anatiiwa, lakini hatishi, hatishii, haogopeshi, hahofishi. Leo wababa wengi wamekuwa kama machui kwenye manyumba zao. Akiingia kila mtu anasikia na upele wa mwili unamuota. Anatisha, lakini anasema hapa ndipo ninaonyesha authority ya mwanaume. Hiyo sio authority kabisa. Huo ni uzuzu. Acha uzuzu wa namna hiyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huo ni uzuzu ambao unafanya. No sense. Hiyo ni no sense ambayo unafanya. Kutishia jamaa, kutishia mkeo. Huo ni uzuzu. Acha uzuzu huo ili usije ukaingia kwenye moto wa milele. Na ulikuwa unasema kwamba wewe una Mungu maishani mwako, unampenda Mungu. Usipopata kibali kwa huyo mwanamume, usipomtunza huyo mke, hupati kibali ng'o machoni pa Mungu. Hukubaliwi na Mungu usipomkea huyo mwanamke. Maombi yako yataziwiliwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kadhalika ninyi waume, 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusiziwiliwe. Mpe huyo mwanamke heshima. Nguvu ulizopewa ni tofauti na nguvu za huyu mwanamke. Eti umpe heshima huyu mwanamke kama nini? Kama kiumbe kisicho na nguvu na kama warithi wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusiziwiliwe. Usipompa heshima huyo mwanamke, ukimdharau na kumnyanyasa, hupati maombi yako hayapai wala hayamfikii Mungu. Nasikia? Acha kucheza na huyo mwanamke, usije ukapata balaa kama iliyompata Nabali. Nabali eti alikuwa mwanaume mpumbavu. Nabali alikuwa mwanaume asiye na akili. Lakini mkewe Abigaili akaokoa taifa lake, akaliokoa jamaa lake. Na Nabali akafariki baada ya siku 10. Bwana kamkomoa, kamuua. Acha usicheze na mtu ambaye anaitwa mke, maana huyu mwanamke Anajua role nyingi sana katika familia. Ukiona nyumba ambayo haina mwanamke, unaona ni kama vile kiwanda tu cha kuingia na kutoka, au kibanda tu, sijui ninaweza kusema nini. Kibanda sio kiwanda, inakuwa kama vile kibanda tu. Lakini nyumba ikiwemo mwanamke, utasikia kifukuto, joto linaingia kwenye nyumba, furaha inaingia kwenye nyumba. Mwanamke kukosekana kwenye familia, amani hakuna, furaha hakuna. Mheshimu huyo mwanamke, maana kile ambacho Mungu aliweka ndani yake wewe huwezi kukiweza. Kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mume, wewe mke huwezi kukiweza. Kila mtu amheshimu mwingine. Mume mheshimu mke, mke mheshimu mume. Lakini wababa wengi wamejengea kwa neno moja ambalo nasema mke mtii mume. Hiyo ni kweli, wala hatuwezi kuikataa, maana ni neno la Mungu. Lakini hili nalo ni neno la Mungu, usijoka ukajidanganya. Neno linasema ya kwamba kama vile Sara alimtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, ninyi ni watoto wake mfanyapo mema, siyo mabaya. Wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Wewe mbabe unakuja unatishatisha, mimi ni kichwa, mimi ni mume, mimi ni nini. Hujafunzwa kwamba utishe katika familia yako. Hujafundishwa kwamba umtishie mke wako wala mume, wala watoto wako, eti ndio utaonyesha kwamba wewe hakika ni kichwa. Hapana, huo ni uzuzu. Hiyo ni nonsense ambayo uko nafanya. Huo ni upumbavu. Maana neno la Mungu limetuambia ya kwamba eti wana wa Mungu ni wapumbavu, hawana akili, hawamjui hata Mungu anataka nini wala hataki nini. Eti ni wapumbavu, hawana akili katika kutenda yaliyo mema, lakini ni wajanja, ni werevu, ni wana akili, wanatumia akili kwa kutenda mabaya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kadhalika ninyi waume, kaeni na hao wanawake zenu kwa akili. Sasa wababa wengi wanaposikia hivyo wanasema, hey, tuwe macho, tuwe kabisa tongo macho kwa hao wanawake wasije wakatumiliki No, sio hivyo. Unainterprete neno la Mungu visivyo, kama vile shetani naye analiinterprete katika hali ya unafiki na ushetani. Kaeni naye kwa akili. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa akili, kwa kukosa hekima, kwa kukosa busara. Usipokuwa na busara wa kujua kwamba huyu mwanamke naweza kumbembeleza hivi, huyu mwanamke wangu naweza kumtunza hivi, huyu mwanamke wangu naweza kumkea hivi, utakwenda nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu huna akili ya kujua kumlinda huyo mama ambaye ukimtunza vibaya anaweza kusababisha maombi kuziwiliwa. Ndio maana sasa umeambiwa ukae naye kwa akili na kumpa mke heshima. Bwana Yesu tuhurumie sana, Bwana tusaidie. Na kumpa mke heshima kama kiumbe kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusiziwiliwe. Umpe huyo mama heshima, umupe huyo mwanamke adabu, alafu kuomba ambako mtaomba kutakuwa wazi machoni pa Mungu na kutanuka kama vile manukato mapuani pa Mungu. La sivyo, kuomba kwenu kutaziwiliwa. Wewe mbabe unanisikia kwa neno ambalo tumelisoma hapa kwa Petro wa kwanza sura 4:6 mpaka 7. Tuangalie wa Efeso sura 5 mstari wake wa 21. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Amen. Hali mume na mke munanyenyekeleana kwa kumrepresente Kristo ambaye ni kichwa chetu sisi sote.
Mume mnyenyekelee mke wako, mke mnyenyekelee mume wako kwa kumrepresent Yesu ambaye sisi sote ametusimamia, ambaye ndiye kichwa chetu. Baada ya kunyenyekeleana sisi wawili, mke na mume, kwa kumtukuza na kumheshimu Yesu Kristo. Sasa tuangalie hapa, tujifunze nini ambayo inatuambia hapa. Ndipo sasa nasema mke, jukumu lako ni kumtii huyo mwanaume, mwanaume jukumu lako ni kumpenda huyo mwanamke. Lakini mimi na wewe, kwanza hawa wawili munanyenyekeleana, munaheshimiana. Amen. Kwa sababu gani? Katika kichwa cha Kristo, kwa nafasi ya Kristo.